Mambo wapenzi, karibuni sana katika chaneli yangu, na katika video hii inaenda kuwaonyesha jinsi ya kuosha nywele ambazo hazina dawa ili ziwe safi na zisiume, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaogopa sana kuosha nywele zisizokuwa na dawa kwa sababu zinauma au zina sinyaa. Kwa hiyo nataka nionyeshe njia nzuri nzuri sana ya kuosha nywele ambazo hazina dawa. Kwa hiyo angalia hii video mpaka mwisho ili ufaidike. Mimi huwa naosha nywele zangu nikiwa katika mafungu mafungu, na hii inasaidia sana kuzuia nywele kushikana, kusinyaa baadaye zikikauka. Na hapa mimi naita tu maji ya osha nywele zangu, kwa sababu kwanza nywele zangu nilikuwa nimeosha kama siku 10 zilizopita. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka style ya gel wiki nzima. Kwa hiyo hapo naosha mpaka nahakikisha gel yangu imetoka vizuri. Na kushauri kama unaosha nywele ambazo sio zenye dawa, osha kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha jeli yote imetoka, nimetumia shampoo ya olive oil repairing shampoo. Naipenda sana hii shampoo, naipenda mno kwa sababu kwanza ina mapovu mengi, alafu ni repairing shampoo. Kama nywele zako zimekatika katika, inasaidia kukuza nywele na uchafu wote unatoka. Kwa hiyo naipenda sana. Na unavoosha unaona hapa nazimassage nywele. Kwa hiyo naosha huku na massage nywele ili zisishikane. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa uhakikishe wakati unaosha nywele zako, hakikisha unafanya hatua zako za kuosha vizuri ili baadaye zikikauka zisishikane, kwa sababu zikishikana nywele ambazo hazina dawa ndio pale ambapo zinauma sana. Alafu nikishamaliza kuosha na kuhakikisha shampoo yote imetoka, naweka tena kwenye hii twist na kuendelea tena na the same process kwa kichwa kizima. Kwa hiyo ninachokifanya ni kufanya maji yamiminike na atoe yote gel yote, alafu naweka shampoo, naosha, alafu nafunga tena nywele. Na kuzifunga hivi baada ya kuziosha ni kuzuia tu kwamba nywele kuendelea kuzinyoosha ili zisichuchumae. Baada ya kumaliza nasuuza nywele zangu vizuri kuhakikisha kwamba shampoo yote imetoka ili niende kwenye next step. Na step inayofuata ni ya kupaka hair treatment ya asali, au unaweza kusema deep conditioning au steaming kama sisi tulivyozoea. Na nilivyoona watu wengi wanaamini kwamba mtu aliweka dawa ndo anafanya steaming, lakini kumbe ni muhimu mno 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 kwa watu ambao hatujaweka dawa kufanyia steaming nywele zetu, kwa sababu steaming itasaidia nywele zako ziwe na moisture. Kwa hiyo hapa napaka steaming na hakikisha imeingia kwenye nywele upande zote, alafu nachukua iko kitana kikubwa ili kuchana nywele zangu ili baadaye pia zisiume wakati kishakauka. Na kama hauna hiki kitana kikubwa, tumia vidole, kwa sababu unatakiwa utumie kitana kikubwa. Nywele zisizokuwa na dawa unatakiwa uchanie kitana kikubwa ili zisinyonyoke, zisitoke wakati unachana, kwa sababu kama utafanya process ambayo utazuia nywele zako zisitoke, itafanya nywele zako ziwe na afya. Zikishakuwa na afya baadaye zitaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kufanya steam. Yaani usivuke hii step. Yaani ukishaosha nywele zako unatakiwa ufanyie steaming kwanza, alafu ndo uendelee na hatua nyingine. Kwa hiyo fanya steaming, yani sijui nisemaje, yani nimeona watu wengi hawafanyi steaming kwa watu ambao wana natural hair. Ni muhimu, steaming ni muhimu, ni muhimu mno sana kuliko hata mtu ambaye ameweka dawa. Na Kama bado unaendelea kuangalia video yangu, jamani, naomba sana unisupport kwa kusubscribe hapo chini. Naomba usubscribe ili video yangu, amini channel yangu endelee kukua na mimi niendelee kuwapa mambo mazuri ya urembo. Naomba usubscribe. Nilivyomaliza hapo, nimechukua tena steaming kidogo, naongezea katika kichwa kizima kama hivi. Alafu nachukua kofia ya kuogea navaa, nakaa nayo tu kwa dakika 10, au unaweza ukakaa nayo siku nzima ukalala nayo. Alafu naosha. Hata kama steaming ni nzuri kiasi gani, lazima uioshe. Hakikisha unaosha steaming yako yote, ili isije ikaleta madhara kwenye nywele zako. Nilivyomaliza kutoa steaming yote, nikafunga taulo kwa nusu saa ili nywele zangu, yani ili linyonye maji. Kwa hiyo hapo nywele zangu sio mbichi sana na wala sio kavu. Kwa hiyo kwa hatua hii unatakiwa nywele zako ziwe mbichi kidogo. Alafu naanza kupaka Leave-in Condition ya TCB ambayo ina shea butter na coconut oil. Hapa ni product ambayo inazidi kuongeza unyevu kwenye nywele zangu. Nikishamaliza hapo napaka mafuta juu yake, ambayo mafuta ninayotumia ni RS Extra Virgin Olive Oil. Ni mazuri, napaka kwenye ngozi na napaka kwenye nywele, na juu yake napaka Vaseline. Hiyo ndo ninavyofanya mimi. Mafuta ninayotumia ni ya RS alafu na Vaseline. Naipenda Vaseline. Napenda sana, alafu nachana. Kwa hiyo hapo ukiangalia nywele zangu hazijakauka sana na wala sio mbichi sana, zipo katikati, lakini ukiona nywele zangu ni sio kwamba zimesinyaa na wala sio kavu, yani ni smooth na hazitoki kwenye kitana. Kwa hiyo ukiona hivyo nywele zako zitakuwa ni, yani ni healthy hair. Na mimi hizi nywele zangu zilikuwa ndefu, lakini nimezikata kwa sababu nilikuwa naona kama juu zilikuwa zimeanza kuwa transparent. Hiyo tena itakuwa ni video nyingine tena. Kwa hiyo hapa nimemaliza, nimefanya hii process yote ni kupaka leave-in condition alafu mafuta. Kama hauna leave-in condition unaweza kutumia hata pink lotion. Kwa hiyo hapa ndo nywele zangu zinavyoonekana safi, nyeusi. Mimi napenda sana nywele jamani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na tutaonana tena kwenye video inayofuata.